Mke wako yuko wapi?
Sina mke ila naishi tu na mwanamke.
Unaishi na mwanamke.
Eh.
Unapajua Morogoro?
Napajua.
Wewe na Morogoro mna uhusiano gani?
Ndio nyumbani kwetu.
Ndio nyumbani kwenu.
Eh.
Ushawahi kwenda Morogoro kwa mganga kwa ajili ya kutafuta hela ya maisha?
Ndio.
Kwa ajili ya biashara?
Ndio.
Bado ulivuka maji?
Ndio.
We call it professor.
Huwezi kujua uko na nani wewe. Huwezi kujua uko na nani. Shida mmelala.
Shida melala. Haleluya.
Oh, unabii akaagi na watu waliokuwa wazito waliolala. Roho anakaa anaondoka na wale.
Yaani hapo ukichangamka ndipo Mungu anakuona. Sema amina.
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Naona ni muda mrefu napambana, lakini naona ufikii malengo.
Ndio. Sawa.
Sioni ufikii malengo kwa sababu ya ninaona mkono wako, naona kuna dawa zimepakwa na ukigusa hata 200,000 sasa hivi nakupa siku hizi
Ni kweli.
Hiyo ni nguvu ya giza.
Imekuatamia. Nikwambie ukweli.
Maisha
ya sasa hivi mkimbilie sana Mungu. Bila hivyo hautosonga mbele.
Sawa.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Na kutazama nyuma yako naona mtu jina Omari. Omari ni nani?
Omari ni kakaangu.
Somebody say fire!
Hata hii biti nibadilishie na nikae. Yaani biti la profesa alikuwa akaaja kuacha. Naona kuna problem kwenye familia. Yaani wewe maisha yenu ni mazito. Upande wa mama yako ni pazito, upande wa baba ni pazito. Si unanielewa?
Ni kweli.
Pia katika maisha yako mwenyewe ya asili unayozunguka kwenye mambo ya kutafutaji kuna matatizo. Si umeelewa?
Sawa.
Ninaona hii safari ya kwenda kwa mganga sio mara moja wala mara mbili. Ninaona unaweza ukaenda huku, lakini hii safari naona unavuka maji, unaenda kwa mganga, lakini ninaona baada ya huko bila mambo kuwa makubwa, mambo ndiyo yanazidi kuharibika.
Ni kweli.
Sasa sauti ya Mungu inaniambia, yaani mimi nakuponya unafanya biashara wapi?
Halisi.
Halisi hapa?
Hapo stendi.
Hapa.
Hapo.
Ninadili na hao watu, alafu unachuma
ulete zakari pale. Nitadili nao. Yaani mimi huu mwaka, yaani mimi hii wiki, yaani mpaka Jumapili kimeeleweka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sijaona watu wanahitaji wafunguliwe hapa. Sijaona wanahitaji neema ya Bwana hapa.
Mzee kubwa anafanya
Halisi hapa.
Wachawi mbona wataandamana? Yaani nishasema hii, yaani hii wiki wachawi wataandamana.
Alafu leo kuna mabomu mnaenda kuyamwaga huko huko mtaani kwao. Lazima vitu vyao vyote vionekane katika jina la Yesu.
Kwani mzazi wako aliugua kichwa?
Ndio.
Eh? Alikufa kwa ugonjwa wa kichwa kuuma?
Walimloga kwa kazini kwake, kwa hiyo alikufa kwa ugonjwa wa kichwa na pressure. Mimi ndio nilikuwa nimemsimamia hospitali.
Wewe ndio ulikuwa umemsimamia hospitali mpaka akafariki.
Ndio. Eh.
Wewe sijui nabii ni nani, usiniulize najuaje, niache nidili na yangu.
Huu ni wakati wa nabii Shujaa, hujaelewa wewe. Hata ni mahali ulipozaliwa, hata kama ni mama yako mzazi ninadili naye, hata kama ni baba yako mzazi ninadili naye, hata kama ni shangazi yako ninadili naye, hata kama ni nani ninadili naye, kwa sababu ni wakati wa kuwekwa huru, ni wakati wa kuachiliwa katika jina la Yesu. Haleluya!
Baba, naweka mkono juu yake, umtetee, umpiganie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Uweke mkono wa kinabii ukamponye,
ukamfungue. Una watoto?
Ndio.
Wangapi?
Wanne.
Wa huyu unaoishi naye?
Hapana.
Wa yule ulioachana naye?
Nilioachana naye ana wakike wawili na mwingine nikaachana naye ana wa kiume wawili.
Ana wa kiume wawili.
Eh.
Ulioachana naye mara kwanza ana kiume wawili.
Eh.
Ulioachana naye wa kike na wa kike wawili.
Eh.
Huyo sasa hivi Ni mjamzito.
Mjamzito. Eh.
Nahitaji akajifungue salama.
Nitashukuru.
Anakaribia kujifungua?
Ina miezi mitatu.
Ndio ina miezi mitatu.
Ndio.
Sasa hata kama amebeba mtoto tumboni, nahitaji hiyo mimba ikawe ya baraka, sio ya kufunga baraka.
Amen.
Na kutabiria vitu vya zamani vipokee.
Amen.
Uzulie maombi. Kuna vitu vingi ninaviona kwako. Ninaona vitu mimi hapa nikikuombea nashughulikia. Yaani hapa ninadili navyo na viweka
hapa madhabahuni. Hapa ndipo vinashughulikiwa.
Amen.
Mungu akutetee, akufungulie malango daima katika jina la Yesu. Amen. Nenda kakae. Sema Yesu nisaidie. Nina muda mchache sana. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Saidia maisha yangu. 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 Shehe wangu, sema moja. Uriketi karababa zinda ramaziaka. Ura katikira baba baba. Rita kandara mosia karababa. Sogea hivi. Nyosha mkono wako juu. Nikwambie, kuna jambo liko ndani. Hili jambo litakutesa alafu litakunyong'onyesha. Binti, una mabinti wangapi?
Wanne.
Wanne. Na mabinti wanne.
Wanne.
Wote wameolewa?
Wanaishi tu na wanaume.
Wanaishi na wanaume. Kuna yoyote anauza baa? Katika hao wanne.
Hamna.
Kuna anayefanya kazi ya grocery?
Yeye alikuwa anafanya kazi ya grocery.
Nani?
Anaitwa Hidaya.
Sasa unamwelewa mama vipi tena? Anaitwa Hidaya. Mimi nahitaji nikukomboe. Hapa nina mambo mengi, sawa?
Ah, sawa.
Na mambo mengi, Jumapili nitakusaidia. Yaani hapa, yaani leo
kila mmoja anahitaji kuzungumza mpaka alipotokea.
Ah.
Achana na watoto wako. Ninaona wewe afya yako haipo sawa.
Sawa.
Hii afya ninaona miguu yako kuna wakati inapasua. Inawaka kama inawaka moto.
Eh.
Eh?
Ndio.
Ndio ninapozungumza.
Ndio.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Sasa nahitaji leo ukalale usingizi mnono.
Na kifua waga kinanibana usiku.
Mpaka na kifua kinakubana usiku.
Nashindwa kuhema.
Unashindwa kuhema. Toa pumzi yako. Toa. Usiogope. Wewe mshike hapo. Toa. Toa usiogope. Toa usiogope. Toa usiogope.
Kila aina ya giza, maradhi, mateso yaliyotumwa ndani yako ninayatoa.
Tulia. Hautoumwa tena na kifua kuanzia sasa. Sauti ya Mungu ndiyo imenena. Amen. Nenda. Nenda, jitahidi, nenda kakae. Baba, tazame baba huyu namkabidhi mikononi mwako. Umguse, umtetee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, una kesi yoyote? Una kesi yoyote?
Hapana.
Una kesi yoyote? Kesi yoyote?
Hapana.
Hauna kesi yoyote?
Ndio.
Saidi ni nani?
Saidi ni shemeji yangu.
Yes. Saidi ni shemeji yako.
Ndio.
Shemeji yako kivipi?
Nilimuoa dada yake.
Ulimuoa dada yake.
Ndio.
Sasa hivi dada yake hauko naye?
Ndio.
Mmeachana.
Ndio.
Una hasira?
Ndio.
Tuongee vizuri. Tuongee vizuri shehe wangu.
Nahitaji usiwe na hasira sana. Kuna jambo nahitaji kukusaidia kwa sababu ninaona kuna mapito nayapitia ni mazito sana, lakini hayo mapito unayopitia kuna mahali yametokea, lakini kukusaidia wewe nahitaji usiwe na paniki ili nikusaidie.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Hiyo shida mimi ndio nidili nayo.
Sawa.
Si umenielewa?
Ndio.
Si umenielewa? Kuna mambo napitia, lakini naona haya mambo kuna mahali yametokea.
Ndio. Ndio.
Sasa Mungu kukusaidia wewe, kuna mahali anasubiri ufanyaje? Utulie ili yeye akusaidie. Usiwe na hasira, usiwe na paniki ya aina yoyote.
Sawa.
Unaishi wapi?
Gongo la Mboto Ulongoni.
Gongo la Mboto Ulongoni ndio unapoishi.
Ndio. Ndio.
Kwani ulikuwa una ukaribu na huyu shemeji yako?
Ndio.
Wewe unafanya biashara?
Ndio.
Ushawahi kushare naye jambo lolote kuhusu mambo ya biashara?
Ndio, tunashare naye sana.
Unashare naye sana.
Ndio.
Hata sasa hivi.
Ndio, kwa sababu mimi ninafanya biashara ya kuuza unga wa jumla na rejareja. Kwa hiyo anakuja dukani kwangu anachukua, anaenda anauza, ananiletea hela.
Yes. Nauza anakuletea hela.
Ndio.
No, mimi naomba kitu hiki kimoja. Sitaki uwe na hasira.
Sawa.
Si umeelewa? Kwa sababu naona kuna jambo zito lipo ndani yako limekuataki wewe. Si umeelewa?
Ndio.
Hata afya yako utaona kuna kitu kitakuja kwa kasi sana, alafu hiki kitakusababishia kuishi kwa hofu. Si unaelewa? Lakini naona mambo mengi kuanzia afya, mipango yako yote unayoipanga wewe. Yaani wewe unaweza ukapanga mipango yako vizuri. Huwezi kuwa na mtu lakini wewe unapanga. Lakini mipango unayoipanga wewe, kuna mtu anaijua yote unayoipanga wewe. Yaani kila unachokifanya wewe, kuna mtu anaitambua mipango yako.